Hatukupangana kwamba hubiri hivyo na mimi nije nihubiri hivyo, bali tu ni huwa ni Roho anaunganisha. Amen. Ni Roho tu anaunganisha watumishi wake. So yeye amehubiri kuhusu wokovu na akasema kwamba ni neema, si ni kweli? Na kuna ufuasi. Amen. Leo nitafundisha, sitahubiri. Kuna ufuasi. Na akasema kwamba ufuasi unahitaji gharama. Haleluya. Ufuasi unahitaji nini? Gharama. Je, wewe kama mtumishi wa Mungu unagharamika vipi ndani ya huu Kristo? Jinsi gani unavyogharamika? Kwa sababu vile utakavyogharamika ndivyo utakavyoitwa mwana. Je, hawa wana wa Mungu wapi? Yesu angalia. Amen. Hawa wana wa Mungu ama hawa watoto wa Mungu ama hawa wafuasi wa Mungu wapi siku ya leo? Kuitwa mwana na kukubali kulelewa, huo ndio ujumbe wa leo. Ni mrefu lakini nitaufupisha tu kwa ajili ya masaa na muda. Niko na dakika tu 45, sitaki kwenda zaidi ya hapo. Kuitwa mwana na kukubali kulelewa. Kuna historia ya Samueli. Hiyo leo ndio tutabase sana, japo nitatoa mifano pia ya watu katika Biblia waliokuwa wanaitwa wana na walikubali kulelewa. Amen. Kwa mfano, Samueli alikubali kulelewa na nani? Kabla sijawapatia kitabu cha Biblia. Samueli alikubali kulelewa na nani? Eli. Amen. Alikuwa ni baba yake wa kiroho. Alikubali kumlea. Mama Monica alilelewa na nani? Reverend Sheti Dube. Si ni kweli? Na alikubali kulelewa. Amen. Tukiangalia Reverend Sheti alikubali kulelewa na nani? Na Dr. Paul Maura. Alikubali kulelewa. Je, mimi na wewe tunakubali kulelewa na mzazi wetu wa kiroho? Kwa sababu natumai tushakubali kulelewa na wazazi wetu wa kimwili mpaka tumefika hapa. Si ni kweli? Tulivyozaliwa hatukuwa hivi, tulikuwa watoto wadogo. Kwa wanatambaa, tukaja kama huyu, na sasa tumefika, wengine ni watu wazima zaidi ya miaka 18, si ni kweli? Sasa kuna kiroho. Kiroho ni tofauti. Kuzaliwa kiroho hata unaweza kuwa na miaka 70 na ukazaliwa. Amen. Lakini kuzaliwa si tatizo. Shida kuu ni kukubali kulelewa. Amen. Tazama nani? Tazama Paulo. Alikubali kulelewa na nani? Na Barnaba. Alikubali kufanya nini? Kulelewa. Kisha naye akazaa mtoto mwingine ambaye ni Timotheo. Timotheo naye alikubali kufanya nini? Kulelewa na nani? Na Paulo. Kuna Tito pia alikubali kufanya nini? Kulelewa na Paulo. Kuna mimi na wewe tumekubali kufanya nini? Kulelewa na mchungaji Monica. Lakini si sote. Si sote. Mimi nikiangalia si sote tuliokubali kulelewa. Twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3:1. Tukiendelea. Tuone ni wangapi kati yetu wanakubali kulelewa. Halaiki. Tuone ni watu wangapi ambao wanaweza kubali kulelewa ama wanakubali kulelewa na mtumishi wa Mungu aliyemtuma mahali hapa. Kwa sababu ukikubali kulelewa, kuna kitu kinaitwa neema, kuna kitu kinaitwa hekima, utakipata bila hata shida yoyote, bila mzozo wowote. Na ukikubali kulelewa, kitu cha kwanza pia utakuwa na utiifu ndani yako. Amen. Utakuwa ukiambiwa na mama pale nyumbani, kanunue majani dukani kwa Mungu, unakimbia unaenda kununua majani unarudi nyumbani bila tashwishi, bila kupinga, bila kuongea chochote. Hapo umekubali kulelewa na mzazi wako wa kimwili. In other way round, Kulelewa na kuitwa mwana katika hali ya kiroho ni kwamba mchungaji ama mamako wa kiroho au babako wa kiroho atakavyokuelekeza kitu chochote, unapaswa kutii, unapaswa kufanya jinsi inavyotakikana ama jinsi anavyokuagiza. Je, ni wangapi? Leo nitauliza maswali. Leo sina haraka, sina haraka. Ni wangapi kati yetu walikubali kulelewa ama wamekubali kulelewa? Sababu nitauliza maswali. Ukinyosha mkono nitakuuliza swali. Ukinyosha mkono jipange. Nasema anacheka. Jipange, ukinyosha mkono jipange. Ni wangapi wamekubali kulelewa ama walikubali kulelewa miaka 10 iliyopita? Kanisa lilianza miaka 10 iliyopita. Kwa hii miaka 10 ni wangapi walikubali kulelewa na ni hatua gani umesonga tangu ingie katika kanisa? Kwa sababu pastor amesema kwamba kuna wengine mtumishi anahubiri licha ya umri, licha ya kibali, licha ya neema, licha ya hekima aliyopewa na Mungu, lakini kuna mwingine anapata nafasi ananong'oneka na mwenzake. Huyo hajakubali kulelewa kwa sababu hajakuwa tayari kukaa na kutuliza mawazo na kusikiliza Mungu anasema nini. Huyo ndiye ambaye mzazi wake akiongea hampatii nafasi akazungumza, hampi nafasi. Mwalimu vile vile shuleni akiongea utapata anafanya nini? Anasongea na chuna mwenzake. Je, amekubali kulelewa na mwalimu? Atapita mtihani? Tuwekane wazi. Atakubali, ataweza kupita mtihani kama mwalimu akifundisha, ambaye ni mwalimu wake wa shule, anaenda anamchuna, anaenda anamchuna, anamnong'onezea kwa sikio. Je, atafuzu? Alafu the funny thing is kwamba tunakuja kanisani, tunapiga magoti, tunaomba Mungu, tunamwambia, "Hey Mungu, mimi ni mwanafunzi, nahitaji kupita. Mwanafunzi, bila wewe siwezi." Alafu unakuja kwa Biblia sasa, umetoka kimwili, umekuja kiroho. Nasema Mungu, ulisema katika kitabu chako kitakatifu ya kwamba watoto wako hawatakuwa nini? Bali watakuwa nini? Usha proof na Biblia. You've prayed with understanding. Eh? Umeomba kwa ufahamu. Kimwili na kiroho umetimiza. Lakini sasa ni sawa, Mungu alisema kwamba hautakuwa mkia bali utakuwa nini? Kichwa. Je, umekubali kukua kichwa? Hiyo ndio swali. Umekubali kukua kichwa? Hakuna aliyekubali kuwa kichwa hapa miaka 10 iliyoisha yote. Eh? Wakati kanisa inaanza sikuwa hapa, lakini niliona ilikuwa ina matope, ilikuwa na miti na matope. Wewe imagine hata huu mjengo haukukubali kukua hapo ulipokuwa miaka yote iliyopita, si ni kweli? Ilikuwa imejengwa na fito, zikagongelewa misumari, zikakandikwa, kwa kuwa na mabenchi mengine hata ni hapo nyuma, mpaka leo yako haya, lakini haikuweza kutaka kubaki pale pale. Ilikubali kulelewa, ilikubali hekima, ikasonga mbele, ikakua, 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 ikajengwa na simenti, likafika hapa. Juzi tukabomoa hapa kwa ukuta, kisha tuka extend kanisa. Amen. Halijakubali kubaki pale, lilikubali kuitwa mwana, likakubali kulelewa. Halijataka kubaki pale, lilikubali kulelewa. Kisha baadaye Roho Mungu akasema bado nahitaji nyumba yangu izidi kupanuka. Sasa kuna mawe pale nje. Amen. Kuna mawe pale nje. Na mwaka huu niko na imani Mungu atatupatia nguvu, tutazunguka hii kanisa kwa nje. Halitaki kubaki pale. Lakini mbona wewe hutaki kubaki pale? Hilo ndio swali Mungu anauliza. Tusome hicho kitabu, nisiwe naongea stori zangu. Tusome hicho kitabu. Samueli wa kwanza 3:1 mpaka 4.
3:1 mstari wa kwanza.
Mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Mungu mbele ya nani? Ya babake. Basi Pastor Munga akamtumikia Mungu mbele ya babake au mbele ya mamake.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
Na hilo neno la Bwana lilikuwa adimu.
hapakuwa na mafunuo dalili.
Hakukuwa na mafunuo wakati huo.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake,
Alipokuwa amelala,
tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka, hata asiweze kuona,
macho yake yalikuwa yameanza kupata upofu. Hakuwa na nguvu za kuona vizuri, yalikuwa yameanza kupata upofu.
na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana
Samueli hapo hapo tu. Samueli alikuwa amelala wapi? Katika hekalu. Hekalu la Bwana ni nini ama ni gani? Haya, nauliza swali sasa. Maswali yanakuja. Wangapi tangu mwaka uanze washawahi lala hapa? Hata kama ni siku moja tu. Washawahi lala hapa? Mungu tusaidie. Wangapi tushawahi lala hapa? Naona kuna Mama Janet pale, kuna Mama nani? Mama Agnes. Kuna Mama Agnes, kuna Mama Joyce, watu ni wengi. Kuna Mama Agnes mwingine pale, kuna Mama Lois Loti pale, kuna wasichana pale, Likes of Mwaka, Neema, washawahi lala hapa. Na je, mimi na wewe? Mimi nishawahi lala, hata jana nimelala hapa. Usinihukumu. Je, wewe? Yeah? Ah, tuendelee pastor.
palipokuwa na sanduku la Mungu.
Palipokuwa na sanduku la Mungu la agano.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema machoni pake.
Basi wakati huo Mungu akamwita nani? Samueli. Kumbuka aliitwa alipokuwa wapi? Hekaluni. Sasa wewe sasa hii umekuja hapa kumuita Mungu, sio uko hekaluni? Na yeye amekuita ukiwa wapi? Alimuita Samueli akiwa wapi? Na wewe hutaki kuja hekaluni hata kwa maombi, wacha tukakesha hata kwa maombi. Tazamia Mungu akuite. Akuite. Tuongee ukweli sasa, acha tuongee utani. Tuongee sababu. Amen. Tazamia Mungu akuite. Juzi watu walikuwa wanne Ijumaa kwa maombi. Sikuwepo. Unashangaa nilijuaje? Roho alikuwa hapa. Sikuwa hapa, nilikuwa kazini. Amen. Kuna wale ambao wanajitoa. Amen. Hawawezi kukesha, lakini Mungu amewapatia neema ya kuja hata mchana, angaa masaa mawili. Amen. Angaa masaa mawili. Angaa nusu saa. Angaa nusu saa. Haya, swali lingine la kukesha limeanguka. Twende lingine. Wangapi washawahi kuja kanisani kwa maombi tangu mwaka uanze? Si, wakati wa mchana tu. Mchana tu, hata kama ni dakika 5. Umekuja kwa fungo mlango, Baba nisaidie. Alafu ukatoka kwa funga, wakaenda nyumbani. Wangapi? Tunyoshe tu mkono. Wote ni wamama, vijana hata mmoja. Wote ni wamama, wazee hata mmoja isipokuwa tu mchungaji alikuwa hapa. Naona ni wamama watano peke yake. Kuna kijana mmoja kule, angalau umetuokoa vijana. Kuna Mama Agnes, kuna Mama Joyce, mwingine ni nani? Mama Konga. Mwingine Mama Janet, Mama Margaret, Mama Konga, Mama Lois. Mbona sisikii baba fulani, baba fulani, baba fulani, baba fulani, baba fulani, baba fulani? Je, niulize swali tena. Huku ndiko kulelewa? Ama huku ndiko kukubali kulelewa? Yeah? Huku ndiko kukubali kulelewa?
Leo niko mpole sana. Leo hakuna kuchemka. Pole pole. Amen. Pole pole. Leo sichemki. Leo neema iko huko. Iko kwa ufundishaji. Je, ni kweli hivi ndivyo watu wa Mungu wanavyopaswa kuwa? Wangapi wanasema ni kweli? Tukue hivi hivi, tuendelee tu kukua hivi hivi. Tusikuje kanisani hata siku moja mchana. Tuendelee kukaa hivi. Ama wale ambao hawezi mchana kama mimi nakuwa kazini, tukuje usiku. Ni wangapi wanasema tubaki hivyo hivyo tusikuje? Tusikuje Mama Janet. Oh, tukuje. Oh. So, wangapi wanasema watu wakuje maombi? Wale ni wamama. Wazee wanasema hawataki. Haleluya. Haleluya. Wangapi? Nyosha tu mkono. Wajua, acha niwaambie swali. Niwaambie kitu. Kule shuleni kwetu tulikuwa na mwalimu anatuambia kwamba kama unajua jibu, nyosha mkono wa kulia. Kama hujui, nyosha mkono wa kushoto. Mimi nitakuelewa, nitajua tu huyu sitamtaja, hajui. Amen? Amen? So tunyoshe tu mkono. Wangapi wanataka kukubali kulelewa na Mungu kupitia mtumishi wake? Nyoshe tu mkono.